Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji Sixberth Kuzenza wa kanisa la FPCT Shalom Temple. Leo ni siku yetu ambayo tumekuwa na kutaniko la kanisa la mahali na tumekuwa na kutaniko zuri sana. Matawi yetu yote yalikuwa yamekusanyika mahali hapa. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kusoma taarifa ya kazi ambayo tumeifanya mwaka jana, mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo tumeitekeleza mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kuzindua kanisa jipya la mahali la Shunu, lakini pia tumefanikiwa kufungua kazi mpya na vile vile tumeona hata uchumi wa kanisa umeinuka na kupanda. Kanisa letu la Kahama mjini limeongoza kwenye jimbo letu la Shinyanga Magharibi, lakini parish yetu ya Shalom Temple mwaka jana imefanikiwa kuwa parish ya 8 kati ya parish zote za FPCT kwenye nchi hii kwa uchangiaji mzuri wa fedha kwenye mfuko wetu wa maendeleo pamoja na utumaji wa 10%. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na washukuru washirika wote na viongozi wote kwa ushirikiano na namna ambavyo wamekuwa tayari wakati wote kujitoa na kumtumikia Mungu kwa fedha zao, kwa mali zao na kwa muda wao pia. Tumekuwa na wakati mzuri sana siku hii ya leo, washirika wamefurahi. Tumekusanya fedha, tumepata kiasi cha shilingi milioni 2, ikiwa ni sehemu ya shilingi milioni 10 ambazo tunaziandaa. Tutaka tuchukue maeneo karibia 5 kwa ajili ya matawi yetu, na tumekusudia kwamba ndani ya mwaka huu matawi yale yote ambayo hayana viwanja, matawi kama 5 yote yawe na viwanja vyao, na baada hapo tuinue majengo ya kudumu kwa ajili ya kuabudia. Mungu amekuwa mwaminifu, washirika wetu wametoa hiyo sehemu ambayo ni kama 20 kati ya 100, 20% ya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, na tumekubaliana na viongozi wenzangu kwamba ile ambayo imebakia tunaigawa itaenda matawini, na kufikia mwisho wa mwezi wa 5, kufikia mwisho wa mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha hiyo, na baada ya hapo basi ni matawi kuanza kujenga. Siku ya leo pia tumekuwa na tukio la kuweka mikono na kuwaombea watumishi wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya wachungaji, maana baada ya kuwa tumegawa parish moja kuwa kanisa la mahali, parish ya Shunu, tumekuwa na mapengo kwenye ngazi za maongozi, ngazi za wachungaji, lakini pia kwenye ngazi ya maongozi kwenye idara zetu. Tumepata mchungaji kiongozi msaidizi, tumepata katibu wa kanisa la mahali na naibu katibu, lakini pia mtunza hazina amethibitishwa kuendelea. Lakini pia tumepata viongozi wa idara ya UWW wanawake watumishi, idara ya CYM watoto na vijana, idara ya Injili na umisheni na idara ya sifa na muziki. Na wote hao tumewawekea mikono, tumewaombea siku ya leo, tumeweka wakfu tayari kwa ajili ya kazi, tukiamini kwamba Kahama mjini itakimbia zaidi. Kila mwaka tumekuwa tukifanya tukio hili la kutaniko la kanisa la mahali. Kila mwaka mwezi wa 3 kanisa la mahali Kahama mjini tunakutanika, tunakuwa na muda wa kuabudu, kumsifu Mungu, kuomba pamoja, kuimba pamoja na kusikia maneno ya Mungu pamoja, lakini pia kuimarisha udugu wetu, kufahamiana, kutiana moyo, kujengana na kupeana taarifa ya mambo yote ambayo yamefanyika mwaka uliopita na kupeana mipango ambayo inaenda kutekelezwa ndani ya mwaka husika. Na tunakuwa na toleo maalum kutunisha mfuko wetu wa kanisa la mahali. Imekuwa baraka tele na tumeona namna ambavyo Mungu anatuleta pamoja kama familia, pamoja kama ndugu na pamoja kama kanisa, na tunaona maendeleo yakienda kwa spidi sana, kwa sababu palipo na umoja ndipo baraka ya Bwana hushuka. Nipende kushauri kwa maeneo yale ambako hawajawa na makutaniko ya aina hii, ni vizuri yakaanzishwa, na maeneo yale ambao kuna makutaniko ya aina hii ni vizuri yakaimarishwa na kuendelezwa. Tumeona matokeo makubwa sana. Kama mjini tunaishi kama familia sasa, tunaishi kama ndugu katika Kristo, na tunamwona Mungu kupita kawaida kupitia makusanyiko kama haya. Nitie moyo viongozi wenzangu ambao wanafanya waendelee na kuimarisha, na wale ambao hawajafanya wayafanye. Hakika ninaamini ndani ya miaka miwili mitatu watakuwa na ushuhuda.